Mjomba. Mjomba.
Ni nani?
Ni mimi mtoto wa kaka yako mjomba.
Oh, karibu.
Kama mjomba.
Marhaba.
Wewe mzima?
Mimi mzima.
Uko fresh?
Niko fresh.
Nilikuwa napita hivi naenda kwa rafiki yangu nikaamua kupita hapa kuomba maji ya kunywa.
Eh, unataka maji?
Na maji tu mjomba.
Kuja nilikuwa nalala.
Oh, kuchoka hiyo ni stress.
Ah, si stress, ni kuchoka tu.
Wanakwambia hawa bibi.
Ah, bibi ya nini? Bibi stress.
Asante mjomba.
Sawa.
Nawai mjomba, mimi siwezi kaa.
Ah, tukae kidogo tu.
Sawa, nitakaa.
Ah, wazazi wazima nyumbani?
Na mama mzima, baba mzima. Ah, wako tu wazima nyumbani.
Oh, kwa nakanga hapa kidogo, nilikuwa nimechoka mafikiria mingi.
Sasa mjomba, acha mimi niwahi. Naona muda umeenda sana. Acha niwahi, labda baba ama mama ananitafuta nyumbani.
Awe tukae kidogo tu.
Ah, mjomba mimi nawahi.
Tukae.
Mimi nawahi.
Ah, unawahi kidogo tu.
Mjomba mimi nawahi, baba labda mama atanigombeza, baba atanigombeza, mimi nitachapwa nyumbani.
Leta kikunde kikombe kimoja tu cha chai.
Kikombe kitanichelewesha, mimi nawahi, acha mimi niende nyumbani.
Utakunywa kitu kwa mjomba wako.
Mimi naenda tu.
Lakini leo nakubena kutakanga
Sasa utanitakaje mimi mtoto wa kiume niache?
Acha hizo jamani.
Acha na mimi mjomba. Mjomba, umenifanyia kitendo gani?
Unalia nini wewe mtu wa kiume? Mtu wa kiume ni kujikaza.
Hata kama ni kujikaza umeniumiza mjomba.
Usilie.
Mimi nitawezaje choo?
Sasa shika huku kunywa kidogo tu hata. Usilie mtu wa kiume.
Umeniumiza.
Hapana, usilie, mtoto wa kiume afalie. Shika ukunywe kidogo.
Mimi naenda kwetu.
Ah. Nakwambia hivi. Najua nimekufanya kitendo kibaya, lakini ukiambia mtu yoyote nitakudhulumu ama nitakufanya kitendo kibaya ama nikuue. Juu nimefanya hivyo watoto wengi. Usiambie mtu yoyote. Watoto kenye nimeua. Usiambie mtu yoyote. Sasa shika hii. Ukienda nyumbani utaenda ukinunua. Nakwambia usiambie mtu yoyote.
Mtu yoyote.
Ukiambia mtu yoyote nakufanya kitendo kibaya. Umesikia? Usiambie mtu yoyote. Sila mami, unajifanya unakelea
Mjomba amenifanyia kitendo gani hiki? Hii ni aibu. Naaibika mimi. Vipi baba akigundua hata mama? Mimi si nitaaibika na wanafunzi wenzangu shuleni. Nitaaibika sana. Acha nikunywe sumu nife tu kuliko hii aibu, kuliko hii aibu. Acha nikunywe sumu.
Ndo naingia manyumbani nyumbani hivi. Acha nimwangalie mwanangu hapa hivi nilimwacha njaa. Yeah. Naam. Ah, tuongea mabaadaye hivi. Mwanangu, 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 mwanangu. Majirani, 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 majirani.
Baba John, nini baya?
Mtoto wangu kafa, kafa.
Amefanyaje? John, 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 tumkimbize hospitali. Nini imemkuta?
Sijui, niliingia hivi nikampata hivi.
John, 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 John. Hajacha chochote.
Sijui.
Baba John, ameacha barua.
Nasemaje?
Samahani baba, haikuwa kwa kupenda kwangu. Nilikunywa sumu ili nife kwa sababu ya mjomba wangu. Mjomba alinifanyia kitendo cha unyama, aliniguza nyuma nyuma. Sasa nisamehe baba, si kwa kupenda kwangu. Najua ulinipenda baba, lakini imenibidi. Tutaonana Maulana akipenda.
Inasema nini Baba John?
Ameacha hapa barua.
Inasema aje?
Mjomba wake ambaye ni kakaangu kamfanyia kitendo hiki cha unyama.
Kitendo gani hicho?
Kamuua
Mua aje?
kupitia kitendo cha kumbaka mtoto wangu.
Huyo anafaa ashtakiwe. Amefariki tayari. Hatupo naye tena.
Alikuwa mtoto wangu wa kipekee. Mama yake hata sijui atasema nini. Ah, mtoto wangu. Bwana, mbona mimi?
Tulia, tulia Baba John. Tulia.
6 months later.
Mwanangu ameniacha. Leo bibi yangu amemfuata, sijui nitaanzia wapi, maisha imenipiga. Nianze na wapi? E Mungu, mimi nimekukosea nini? Mbona unanifanyia tu hivi haya yote jamani? Nifuate mwanangu na mke wangu. Maisha ni ngumu, sijui nianze na wapi jamani. E Mungu. Jamani haya. Heri nife tu, nitoke duniani. Ile ning'ang'aneko tu. Hii maisha sitaweza. Heri Mungu nichukue tu. Ah, nimechoka, acha ni.
Ah.
Jamani, si umekufa? Si ulikufa?
Wewe ndio ulisababisha kifo changu.
Hapana, nisamee tu.
Mbona ulinifanyia kitendo cha unyama?
Nisamee jamani, nisamee.
Aliyekutuma unifanyia kitendo cha unyama ni nani?
Nisamee tu, haikupenda kwangu, nisamee.
Wewe unifanyia kitendo kama hicho?
Nisamee. Jamani, nisamee tu.
Mjomba, mimi nitakuua.
Nisamee.
Pia wewe lazima utakufa kwenye mkono wangu, utakufia kwa mkono yangu.
Nisamee tu. Nisamee tu. Nisamee tu. Jamani, nisamee.
Unakufia kwa mkono yangu.
Hapana, nisamee tu.
Nakuua leo.
Nisamee tu.
Mjomba, nakuua.
Nisamee tu jamani.
Nakuua leo.
Nisamee tu.
Wewe ndio kunibaka mimi.
Hapana.
Unambaka mtoto wa kiume wewe.
Hapana, nisamee tu.
Unanibaka mimi.
Haikupenda kwangu, nisamee.
Nakuua, nakuua.
Nisamee. Jamani, haya ni gani? Mbona maisha yangu iko hivi? Nilidhaningi vitu ni kwa movie, kumbe vitu really. Jamani haya. Maisha yangu itaanzia wapi haya? Nilifanya kitendo gani Mungu? Mungu nisamee tu.
Jamani, Mungu nisamehe. Acha niende hivi kwa rafiki yangu, labda tubadilishane mawazo jamani. Maisha magumu.
Naam.
Akaja rafiki yangu.
Niambie, niambie.
Maisha magumu bana.
Ai, nini kimekupata?
Kuna jambo nimefanyia mtoto wa kaka yangu.
Jambo gani lilipita?
Nilibaka mtoto wa dada yangu bana.
Ulimbaka? Kwa nini sasa?
Nikamuua. Haikuwa kupenda kwangu. Nilisikia jambo imetokea tu.
Unajua hilo ni jambo mbaya. Sasa hii watu wakisikia unastahili kuwa ndani.
Najua.
Lakini usijali, nitakupeleka kwa mtaalamu ambaye alinifanya nami nikawa sonko hivi. Usijali ndugu yangu, utakuwa sawa.
Uko na hakika mtaalamu atanigangu?
Niko na uhakika. Na hiyo kitu ambacho kimekusumbua kitakusumbua tena. Usijali. Sawa.
Tuanzishe wimbo.
Hakika mganga atakusaidia, sawa? Usiwe na wasiwasi. Ukiwa hapa, hakika atakusaidia. Ukiwa hapa, hakika ambaye anakusumbua atakusaidia.
Karibuni vijana, nishajua shida zenyu. Karibu, ingia kinyuma nyuma, ingia kinyuma nyuma kijana, ingia kinyuma nyuma, heshimu mababu. Ingia kinyuma nyuma, ingia kinyuma nyuma. Ya. Ah, karibu, shajua shida yako, shajua shida yako. Toa viatu, toa viatu, usikanyage hapo na viatu, toa viatu. Ah. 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 Ah, kijana, mnielezee shida zenyu.
Usiogope, hapa ndio kwa mtaalamu mwenyewe.
Nielezee shida yako kijana. Nini imefanya ukakuja hapa?
Mganga, tumekuja kwa maana rafiki yangu ana tatizo ambalo linamsumbua sana. Na anaweza kueleza.
Nimejua hilo tatizo. Alibaka kijana wa shule na huyo kijana ndiye anakusumbua. Ukweli uongo?
Kweli mganga.
Ya, lakini ulifanya makosa. Ulifanya makosa. Nitakusaidia. Nitakusaidia. Ya. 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 Nitakusaidia kijana. Nitakupa dawa. Nitakupa dawa. Umesikia kijana? Usiogope. Nitakusaidia. Lakini utatii masharti?
Ndio mganga.
Utatii?
Ndio mganga.
Usiogope. Umefika. Umefika pale salama kijana. Umefika hapa ndio umefika. Ya. Acha nikutafutie dawa. Mababu, mababu, mababu. Dawa, dawa. Ya. Shika dawa kijana. Pokea na mikono miwili. Iweke chini ya godoro lako. Umesikia?
Ndio mganga.
Ukilala, iweke hapo. Na hiyo pepo ikitokea, ionyeshe hiyo manyoya, sawa?
Ndio mganga.
Sawa, mnaweza enda. Na msiangalie nyuma.
Asante mganga. Asante mganga.
Karibu. Karibu tena. Asante. Lakini usikosee masharti, usisalamie mtu yoyote kwa njia. Sawa?
Ndio mganga.
Sawa. Toka kinyuma nyuma.
Next.
Haina shida. Si kwa njia kila mtu anapita.
My son, mwanangu, mwanangu,
Baba, baba,